Paula pamoja na Vanny Boy Rayvanny walikuwa kwenye mahusiano mazito sana ya kimahaba, lakini licha ya kuwa walishaachanaga na tumeona Paula sasa hivi amepata mtoto na Marioo. Sasa siku iliyopita tuliona posti ikimwonyesha mtoto wa Paula pamoja na Marioo akitimiza nusu mwaka, kitu ambacho kimekuwa ni furaha na faraja kubwa kwa wazazi Paula, Marioo pamoja hata na bibi mtu Kajala Masanja. Hii imeonyesha ni kwa namna gani ambavyo familia nzima pamoja na baadhi ya watu mashuhuri wamewapongeza kupitia mitandao ya kijamii kwa kuposti ama kureposti picha ya mtoto Amara na kuendelea kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na mambo ya malezi na vitu kama hivyo hapo hivyo. Sasa kubwa ambalo limewashangaza watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya mpenzi wa Rayvanny Paula, yani Fahyma, ambaye ni mtu wa karibu sasa hivi na Paula, bila kuonyesha kinyongo chochote ameamua kwenda nyumbani kwa Paula kwenda kupeleka zawadi zake, hasa katika birthday party, yani birthday party ya mtoto huyo. Kitu hiki kimekuwa kama cha ajabu hivi kwa baadhi ya watu na mashabiki. Ukiangalia na kutazama kwamba wengi waliweza kufikiria kwamba bifu la Paula pamoja na Fahyma litakuwa ni bifu kubwa, lakini kitu hiki kimeonyesha kwamba hawana mabifu makubwa yoyote wale wala watu hao wawili kwa sasa. Kila mmoja ameamua kukubaliana na hali zilivyotokea, maisha yaendelee. It comes time, kila mmoja anatakiwa akubaliane na kile ambacho kimetokea, sio hivyo? Ndivyo ambavyo wameweza kufanya. Hata kipindi cha kati pia tuliona Rayvanny naye pia alikuwa ameandika ujumbe mrefu kuashiria kwamba hana shida yoyote wala marumbano na ugomvi na mtu yoyote kwa kipindi cha sasa hivi. Yeye yuko cool, anaendelea na maisha yake mengine na anatazamia zaidi jinsi ambavyo anaweza kupambana kimaisha na maisha mengine yaendelee, sivyo kuweza kuwekeza mabifu na vitu ambavyo havina msingi wa namna moja ama nyingine. Na hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika mwanamuziki Vanny Boy. Kwa upande wao Fahyma pamoja na Paula, sasa hivi mambo safi, hakuna bifu tena, kila mmoja ameishi kiroho safi na mwenzake, maisha yanaendelea na yanasonga kama kawaida bwana. Hii ni Bongo Matukio TV, sehemu ambayo unajipatia update na taarifa zote muhimu na nyeti kila siku. Cha kufanya wewe ni kukaa nasi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali, nao pia wapate kujifunza na kuona update, lakini pia kutopitwa na trending exclusivenews zote za kila siku. We out here till the next time, noma.